Fainali ya 2020 Mtibwa waliwaduaza Simba bao 1-0, bao likifungwa na Awadh Salum Jumaa kufunga bao 1-0 likawafanya waweze kwenda katika hatua inayofuata. Waamuzi wa mchezo wa leo wakikabidhiana majukumu hapa. Huu ndio mpango mzima wa Simba 4-4-2 kama ilivyokuwa ada, David Kameta, lakini pia namuona Bernard David Kakolanya. Hawa ndio Mtibwa Sugar wanatamtam kutoka Manungu Turiani Morogoro, kama ilivyokuwa ada, Abul Kasim, lakini pia namuona George Makanga pale. Wachezaji wa timu zote mbili, coach mkuu Suleiman Matola akiwa na benchi la ufundi la Simba.
Pira kama la leo wenyewe wanasema ile pira biriani, inawezekana likaonekana kwa sababu kwamba
Tunasema ahlan wa sahla wa marhaban bikum, salamu alaikum, hujambo na nikualike katika uwanja wa Amani kwa mara ya pili mtawalia. Simba wamekaa uzuri kweli kweli. Hassan Dilunga jaribu kucheza na Francis Kahata Nyambura, mpira mrefu sasa wakijaribu kutafuta huku ndani. Haya, Miraji Athumani Madenge Sheva anakaa uzuri mlinzi wakati bado Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Zimbwe Mina Majalo ndani kule, bado anakwenda na ucheza namna gani hapa tena? Wow. Dakika 6 Kalewa amelewa tilalila tilalila, amelewa tilalila. Hassan Dilunga HD, high definition. Dilunga kama Dilunga anawanyanyua mashabiki wa Simba kuna dimba la uwanja wa Amani Zanzibar, huku mashabiki wakisema tulieni, tulieni, bado mapema. Namna gani hapa vijana wa Mtibwa, mbona mapema sana hii?
Nam kikubwa zaidi katika goli hili kama inavyoonekana kwamba tunaona cross ambayo imepigwa nje ya penalty goal area, ambapo kwenye mstari wa goal area kabisa Dilunga anaenda kupata goli kwa sababu kwa makosa ambayo amefanya goalkeeper, amekwenda bila kuwa na uhakika wa nini ambacho anaenda kukifanya. Matokeo yake ameshindwa kuucheza, angeugusa tu mpira basi Dilunga asingeweza kupata nafasi.
Dakika ya 7 ya mchezo, Hassan Dilunga HD alikwenda akakutana na Salum Kanoni na kuja kutibua mipango hii. Huyu ni George William Makanga anaondoka. George, nafasi kwa Mtibwa, ingiza ndani kule, weka mkwaju ule namna gani hapa, mpira unakwenda nje ya lango. Kipenga cha mwamuzi kinaonekana kusikika hapa na
Fauli wa wazi kabisa.
Mtibwa. Salum Kanoni, mpira huko ndani ya dimba ule, ingiza Majalo ndani kule na unyaka mlinda mlango unamtoka na ukamata tena, amechafukwa kweli kweli. Jaribu kuichanja ile katikati ya dimba akicheza na Ali Makaran. Mwamuzi
Ni moja ambapo wanaonekana wachezaji wote leo wako fiti katika mchezo huu, na ndio maana
lilikuwa jaribio moja zuri kweli kweli ambalo analifanya Mtibwa hapa.
kitu ambacho kimetokea wakati Makarani anakwenda na mpira, Ahmada alikuwa yeye anaomba lazima awekewe pembeni ili apate kupiga, lakini bila kujisahau kwamba yeye alikuwa anakimbilia katika sehemu ya offside position. Kwa hiyo Makarani akaona jambo
Salum Kanon, ni faul ya wazi kabisa
alivyocheza dhidi ya timu ya Chipukizi leo, wanaonekana Mtibwa sio kabisa wale ambao hata angalia aina ya faulu ambayo inatokezea. Kwa hiyo kila mchezo
nyuma ya mpira sasa, jaribu kuichanja ndani kule, anapambanisha lakini anakwenda na uchezo uzuri mlinda mlango, ingiza tena kwenda nje ya lango, mpira chini akicheza na Tadeo Lwanga, ingiza ndani tena kule, Majalo yale na unyaka mlinda mlango hapa, mawe.
uwanjani zinatokezea, tukiangalia angalia pasi ambayo imepitishwa, lakini vile vile baada ya angalia hiyo cross ambayo imepigwa moja kwa moja, lakini mfungaji ameweza kupiga vizuri, lakini goalkeeper alikuwa position, ndio sababu ya Na kwa huku Zanzibar kitendo kama hichi wanamuita mwalimu wa chuoni kwa sababu bakora ile si ndo.
Itenga tamu ile, ingiza anochezwa na kichwa hapa. Pesa anauondosha tena Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Ali Makarani Yusuf Ali, spidi yake kali kweli kweli. Tadeo Lwanga anakwenda kuyafanya madhambi kwa mara ya pili, mchezaji yule yule Tadeo Lwanga, kasi ile, hata walikuwa wanakimbia mithili ya mshale umechomoka kunako upinde.
Na hii ni system ambayo sasa hivi timu nyingi sana zikicheza na Simba wanatumia kwenda. Ukiangalia kama hii sehemu angeweza kumpita, lakini vile kuna distance of covering ambayo tulikuwa tunaiona mbele yake.
Haya, Kanon mimina ndani kule, unatia utosi, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior anakwenda kuondosha mpira ule. Ondoka kunako kijiji ama msitu ule, ametembaliza nzuri sana, lakini Ismail Aidan Mhesa, kasi ya mpira inakuwa ni kubwa sana. Ukile Francis Kahata Nyambura anakuja na wiba ule mpira, lakini Salum Kanoni anakwenda kukaa uzuri kweli kweli, na unakuwa ni mpira wa faida.
Kwa tunaosema hii ni faulu ambayo inaonekana wazi kabisa lakini ameweza kutumia nguvu zaidi, lakini kwamba tunasema kwamba tumeona
Wanderers. Sasa huyu ni mtoto wa Jang'ombe na alipita Jang'ombe Boys bila shaka.
bila shaka alipita Jang'ombe Boys ambapo
Kama Isa Rashid Isa angenisikia, nilidhani lingekuwa eneo zuri sana kwa mguu ambao anautumia. Kanon Salum giza ndani, mpira unajibiwa na kichwa ule bado. Namna gani Star Hilika Ibrahim Ahmada
mpira kama huu, angalia mpira ambao umekwenda, alikuwa yeye la msingi ameweza kuutuliza vibaya, kwa hiyo skills imekosekana.
kwa Hassan Dilunga HD anamtafuta Chris Mushimba Mugalu, ameukuta 1 2 3. Mushimba ndani ya kisanduku, ingiza ndani kule. Simba 2, Simba 2. Miraj Athumani Madenge mwite Sheva anawanyanyua mashabiki wa Simba uwanja wa Amani. Shangwe, nderemo na vifijo ndio zinatamalaki katika uwanja wa Amani Zanzibar. Simba 2, Miraj Athumani Madenge 1. Ulipigwa mpira uzuri ule na akaenda Chris Mushimba Mugalu akamtengea Sheva, akautia utosi mpira ule unazama kunako kimia. 2 kwa nunge.
Kitu ambacho kinaonekana kwa Simba kwamba mfungaji wa goli amefunga free head up, lakini alielekea goli kiasi ambacho goalkeeper
Naona watu wanagonga mambo hapa. Haya, naambia sasa Mtibwa kule, Isa Rashid Isa ingiza ndani, Ismail Aidan Mhesa namna gani hapa, anashindwa kuusukumiza mpira kunako kimia. Namna gani hapa, mpira mzuri kabisa wa Isa Rashid Isa.
Ni cross nzuri kabisa, lakini kikubwa zaidi beki amefanya majukumu yake, kwa sababu kuugusa kwake ndio kitendo ambacho kimesababisha usiweze kufungwa kiurahisi.
Isa tena Isa Majalo ndani sasa kule unachezwa na kichwa hapa na Joash Onyango Cheng. Mugalu anakuja kusawazisha. Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga bado hajaamua, anaiweka tamu ile kwa Chris Mushimba Mugalu. Mugalu bado nani? Nafasi, anakaa uzuri mlinzi yule.
HD kutoa pasi, ameona baada ya HD kutoa pasi yeye amesimama, wakati yeye alikuwa anatakiwa asogee ndani ya penalty area ili apate kupasiwa apate kufunga, lakini imeshindikana.
Wanaondoka sasa, Shaban Kado anakwenda kunusuru mauzauza ambao alikuwa anakwenda katika lango lao. Ni na tatu ya mchezo, Simba 2, Mtibwa hawajapata kitu. Alikwenda akayafanya madhambi ya Dhahir Shahir kwa Al Yusuf Makaran la Mtibwa.
Na kitu ambacho cha kujifunza kabisa katika mchezo huu kwamba unaonekana timu zote mbili ziko vizuri katika physical fitness.
Kisha ndani kule, namna gani hapa? Mpira unatoa utosi ule unakwenda nje.
Hii tukiona kwamba moja kwa moja ile cross ambayo amepiga kichwa, lakini alikuwa hayuko katika mpira.
Mtibwa anaanza kona haraka haraka hapa. Ismail Aidan Mhesa bado anamchekesha Baba Ubaya, babatiza mpira ule, alikaa uzuri kweli kweli. Mohamed Hussein Zimbwe Junior le 1 2 3, Mhesa anababatiza mpira ule na utie utosi tena. Mhesa bado kwenye control nzuri kweli kweli. Isa Rashid Isa kama anaenda hivi, ananyunyiza majalo ndani sasa kule, unatoa utosi, unagonga mambo, anarejea tena.
Naam, tukiona head up ambayo imepigwa kwa yani kiasi ambacho imetimia katika kichwa na imeenda sehemu sahihi, lakini kama unavyojua uwanja na vipimo, imeenda kugonga goal post na kuweza kutoka nje. Lakini tungeweza
Kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa kuashiria dakika 45 za kipindi.
Simba taka wapi, Yanga taka wapi,
Naam, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, Simba wakitangulia mabao 2-0. Mugalu anaitambaliza chini. Francis Kahata Nyambura alikuwa offside tayari.
kabisa wameotea, lakini unaona kiasi gani wana uchu wa kuweza.
Aji tena wanaondoka Simba. Miraja Thumani Madenge na Chris Mushimba. Mugalu kama anajitengenezea hivi, mwamuzi anapuliza kipenga hapa. Ana
Naam, ukiangalia aina ambayo faulu imefanyika, ni kweli faulu imefanyika, labda iliweza kusema ilikuwa si nyepesi zaidi, lakini kwamba inaonekana kamkamata, lakini vile vile kama unavyojua wachezaji hawa
Shaban Kado. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anapiga mpira unababatiza ule, anaitwanga ndani sasa kule. Chris Mushimba Mugalu yuko onside, anaweka pasi ile kauzuri kweli kweli. Salum Kanon kunusuru mauzo.
kimbilia katika penalty area ili waweze kupata nafasi ya kushinda goli. Kwa hiyo hicho ni kibaya ambacho
Abal Kasim Hamis anakwenda nje. Kanon tena anaupandisha mpira juu sasa, wale akijaribu kumtafuta Joash Onyango Chang haridhishwi na hiki ambacho mwamuzi anakifanya hapa, anafoka lakini
Naam, tukiangalia kwamba ni kweli aina ya mguu ambao aliopeleka juu hewani ulikuwa hauna yani unaonekana kwamba ulikuwa una dhamira mbaya, japo kitendo
mwamuzi ameyatafsiri ni madhambi. Vincent Barnabas, sura ya kazi. Joash Onyango Ocheng anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Kenneth Wilson Juma. Mabadiliko tena, nafikiri ni Kulibali ndo namuona amekwenda nje, jazi nambari 25.
gani cha maana cha kufanya.
Nafasi kwa Simba tena, Miraji anaucheza mlinda mlango hapa, Francis Kahata Nyambura. Haya, Isa Rashid anachanja mbuga naye kwa chini hapa. Mwamuzi amejisachi na amekwenda kutoa kadi ya njano kwa Francis Kahata Nyambura.
Naam, ilikuwa anastahili kabisa, lakini kibaya zaidi kwamba tukiangalia tukio la picha linaonekana kwamba mwingine ambaye alofanya alocheza rafu na mwingine ndio alionyeshwa kadi. Inaonekana referee
William Makanga weka ndani kule, toa utosi mpira, nafasi kwa Simba tena. Isa Rashid anaibembeleza ile. Muzamil Yasin Selemba anakwenda kunusuru mauzauza na kujipanga kwa Simba. Francis Kahata Nyambura. Francis ameitenga tena kwa Chris Mushimba Mugalu. Mugalu!
kipa alikuwa yuko katika eneo lake. Tukiangalia hapa marejeo ya picha kwamba Mugalu aliupiga mpira posti ambayo alikuwa na uhakika goalkeeper hayupo.
Kibaya namuona naye anaingia hapa kwenda kuchukua nafasi ya Hilika. Badiliko anaashiria nini?
Inaonekana kwamba
Tatu. Isa anakonguta ndani kule, anajaribu kutoa tosa, anakataa hapa tena. Bado nafasi kwa Mtibwa, anaondosha Muzamil Yasin Selemba.
kuhakikisha wachezaji wenzake wote wanarudi Ili kuweza kufanya vizuri.
Haya, Ibga HD anakwenda nje. Kevin Moyo anakwenda kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga ambaye ametia kimiani.
Naam, sabu ambayo tunaiona Ajib ambaye anaingia sasa hivi kuchukua nafasi ya Miraji Athumani, lakini kikubwa zaidi kwamba inaonekana bado benchi la Simba kupata goli
Hajib Migomba anamimina kona ndani sasa, ile wanakataa hapa vijana wa Mtibwa. Weka mkwaju chini chini, wababatiza tena, wanaondosha hapa. Ibra Kadabra, baiskeli zinataka kuanza hapa. Kahata alikuwa ni Zimbo yule amepita, mimi Majalo ndani kule. Oh! Oh! Chris Mushimba Mugalu Giza ndani kule, tia kuna Koti Freezer MK14 bado Muzamil Yasin Selemba, David Kameta giza ndani anaunyaka mlinda mlango yule Shaban Hassan
ambayo tukiangalia aina cross ya mwanzo imeweza kutulizwa kifuani vizuri kabisa na kuweza kutoa back pass hapo, tunaiona kwa makini kabisa, akaweza kuiweka pembeni. Alikuwa anatakiwa asiweze kupiga, bali kuna mwenzie karibu, lakini vile vile alikusudia atie cross ambayo goalkeeper.
Makarani Ali Yusuf, jaribio la mbali ya kwenda na unyaka anauachia. Pata Taya Salom Kupera Kanon giza ndani unamtoka mlinda mlango.
Leo tunaona Beno ipo katika kiwango kizuri, lakini tukiangalia cross ambayo imepigwa hiyo, lakini aliweko sehemu ambayo ameweza kukosa, yani ameweza kukosa ule mpira, lakini kwa kusukumwa si kwa lakini inaonekana timing pia mwenyewe zimepotea kidogo, simuona japo ameguswa kidogo, sababu kiguswa kidogo timing zinatoka.
Haya, oh, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika dakika zote 90 za mchezo. Tadeo Lwanga anaonekana kwenda kuzungumza mawili matatu na mlinda mlango Francis Kahata. Mtibwa wamekubali